Wahubiri, tusiitumie leo mitandao kuchafuana. Hebu simama kwenye nafasi ya wito wako ambao Mungu amekuitia. Acha kupoteza muda kwa ajili ya mtu. Acha kupoteza muda kwa ajili ya uhubiri wengine. Sema kweli, kweli. Watu wakijua kweli wataifuata kweli. Lakini tukisimama tukarushiana maneno, tukisimama, nataka niwaambie, tutapoteza taifa letu, tutapoteza vizazi vyetu, maana tumeliacha neno la Mungu. Shetani amekuja kufutinisha ufalme, tunapigana sisi kwa sisi. Leo anasema mimi Pentekoste niko juu, mimi sijui. Sikiza, hakuna kanisa inayogawa tiketi ya watu kwenda mbinguni, wala hakuna kanisa ambalo utasema nimeokoka. Mungu anakaa ndani ya moyo wa mtu. Mungu akae kwenye jengo, Mungu akae kwenye dhehebu, Mungu akae kwenye dini yoyote. Mungu anakaa kwenye moyo. Ndio maana anasema nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akinifungulia mimi na Baba tutakaa ndani yake. So Mungu anakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa saa imefika, jambo lolote linapotokea lazima kama tulioitwa na Mungu tukae tutulie. Sisi hatukuitwa kushindana, na ufalme wa Mungu haujengwi kwa kushindana. Ili tumshinde adui, kidole kifanye kazi yake, jicho lifanye kazi yake, mguu ufanye kazi yake. Leo mguu unataka kuongea, leo jicho linataka kutembea, leo kinywa kinataka kuona. Lazima mambo yataharibika. Ijue nafasi ya Mungu, na ukiijua nafasi, adui anayeinuka tutamsambaratisha. Wamidiani walikuwa na nguvu, na nguvu ya Midiani ni kwa sababu Israeli amemwasi Bwana. Goliath alikuwa na nguvu kwa sababu mtu aitwaye Sauli amefarakana na Bwana. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Ona kitu ambacho shetani huwa anatumia. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, sio wote, baadhi. Manake wale waliosimama kwenye nafasi zao. Kwa nini anawatenda mabaya? Na Biblia inasema, ukisoma hapo unapoendelea chini, anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Maana yake Biblia inavyosema hivi, maana yake ilikuwa ni siku ya Pasaka. Wao walikuwa wahangaiki na Pasaka, wanaanza kuhangaika na mtu aliyekamatwa. Shetani anapotaka kukutoa kwenye nafasi yako, atakufanya uingie kwenye majira yasiyo yako, uhangaike na kitu ambacho sio chako. Hapa Biblia inasema ilikuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, lakini Yohana ndugu yake amekatwa, amechinjwa. Biblia inasema akamuua ndugu yake, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Sasa tayari Wayahudi walikuwa wametaharuki, watu wana taarifa mtu ameuawa. Ile focus na ufahamu kuhusu sikukuu ya Pasaka ikapotea. Na kumbuka, shetani ana time. Wakati Mungu anataka kufanya kitu, shetani analeta kitu chake ili usigundue Mungu anataka kufanya nini kwenye majira. Utaniuliza kwa nini? Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: alipoinuka mfalme mpya asiyemjua Yusufu, aliongea na wazalishaji wa Kiebrania akawaambia, Waibrania wazaapo mtoto wa kiume auawe, wa kike aishi. Sikiza, haya majira yalikuwa ni mbegu ya ukombozi kupita kwenda kulikomboa taifa la Israeli. Wakati wanajua kuzimu imejua kabisa haya ni majira ya ukombozi kwa Israeli. Tayari shetani akaanzisha kitu.
So tunapoongea ushoga Tanzania, maanake katika nchi yetu kuna kitu kimefichwa. Nataka niwaambie Watanzania, injili iliyobaki piwa na ya kweli iko Tanzania. Ndio maana shetani anataka alipige kanisa la Tanzania ili tuchafuke kama duniani kwingine. Lakini tutasimama kwenye nafasi zetu, na tukisimama kwenye nafasi kwetu, Tanzania bila ushoga inawezekana. Hili swala sio la serikali. Hili swala ni sisi tuliopewa zamana katika ulimwengu wa roho. Tutalikataa na tutamwambia shetani, hutaharibu vijana wetu. Lakini ili Mungu atusikie na tuwe na mamlaka, lazima kila mhubiri, kila mwimbaji, kila mwinjilisti asimame kwenye nafasi yake. Mwinjilisti asimpige nabii, nabii asimpige mwinjilisti, mchungaji asimpige mwalimu, kwa sababu wote tunataja jina la Kristo. Tunatengeneza kitu kimoja, tunagombaniana vitu. Hata Mungu tunampa nafasi shetani kuitawala Tanzania. Sikiliza, sio kila kitu utaelewa kwa mwenzio. Sio kila kitu. Kila mtu aliita tofauti na mwingine, na kila mtu amewekwa atende kazi tofauti na mwingine. Ndio maana ya Injili. Alivyofunuliwa Musa alikuwa analala milimani wa Joshua. Joshua ndio aliyepokea kijiti kutoka kwa Musa. Musa akifufuka angemuona Joshua anavyotembea, na mkini Musa angekataa kwamba Joshua hakuitwa na Mungu. Kwani Musa alizoea kwamba Joshua alikuwa akimuona Musa anaenda mlimani, na Musa alizoea kuongea na Mungu akiwa mlimani, na Mungu alikuwa anajifunua kwa Musa kupitia mlimani. Lakini kwa Joshua anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno haya mchana na usiku, uwe hodari. Lakini Musa, Mungu alijifunua kupitia fimbo yake. Ni watu wawili walioitwa tofauti. Elia, Mungu alijifunua kupitia vazi. Lakini Elisha aliyepokea, hakuna mahali Elisha alifanya muujiza wa vazi. Hakuna. Kwani Mungu anajifunua tofauti na kizazi kingine. Ijue nafasi yako, tumika kwenye nafasi yako ili tuangamize ufalme wa giza, ili Mungu tumpe utukufu. Kuzimu kunashangilia kwa sababu ufalme unafitinika. Huyu anampiga yule, yule anampiga yule, yule anampiga yule. Sikiliza nikwambie kitu. Simama kwenye wito wako. Ukiujua wito wako, ukiujua wito wako, hakuna litakalokukwaza. Na ukijua kufikisha cha kwako. Sio kipindi cha Yesu wakati anafundisha Mafarisayo walikuwa wahubiri. Walikuwa wanahubiri, walikuwa wanakataa. Ndio maana Yesu alikuwa akifanya miujiza, Mafarisayo wanaenda kufuta ile miujiza. Si kwamba Yesu alivunjika moyo. Yesu aliendelea kufanya miujiza. Mahali popote penye kweli, kweli ni nuru. Na mahali penye kweli, kweli inaangaza kuliko uongo. Na kweli inavuta watu. Na kweli ndiyo inaweka uhuru watu. Sasa kama unaamini umebeba kweli, waambie watu kweli. Usipigane na mtu yeyote. Wewe waambie watu kweli. Tumia Biblia kuonyesha watu nguvu ya msalaba, ili tuharibu ufalme wa giza unaotaka kuitawala Tanzania. Tanzania nchi yangu. Tanzania nchi ya amani. Na Mungu wa mbinguni aikumbuke Tanzania. Na tumepewa mamlaka sisi kama kanisa. Wewe mhubiri ni kanisa, mwimbaji, mwinjilisti, huduma zote tano, na wewe mshirika wa kawaida, bado Mungu anakuheshimu. Unayo nafasi ya kukataa. Lakini ili tushinde, lazima tuijue nafasi yetu. Tukijua hiyo, hakuna ufalme utakaosimama kutupiga. Hakuna nguvu itakayosimama kushindana na sisi. Na kutamkia baraka ya Mungu iambatane na wewe. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kila mmoja aliyesikiliza ujumbe huu. Ikumbuke Tanzania, iponye Tanzania, ponya watu wake, ponya kila mmoja aliyesikia, aijue nafasi yake. E Bwana, ninaileta serikali ya Tanzania, wabunge, mawaziri, rais Na mpaka serikali za mitaa, mabalozi. Bwana walinde na watetee, iponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutusikiliza, endelea kutufuatilia, na kwa ushauri na sadaka yako tuma tu kwenye namba zinazopita kwenye TV yako. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Ambwene Mwaigebule kutoka jiji la Mbeya. Barikiwa sana na Bwana na kupenda. Tuko pamoja. Tanzania yetu bila ushoga inawezekana. Tutasimama kwenye nafasi yetu, tutamwambia Mungu na Mungu ataponya nchi yetu. Amen.